Shalom, shalom. Yesu akubariki sana. Anaitwa Mchungaji Joseph Jackson Mbele wa huduma ya ARARAT Christ Ministry. Yesu alinipa huduma hii kwa ajili ya kuifanya kazi, na sasa tuko misioni tunapopeleka injili ya neno la Mungu, tunapeleka injili bila sio kwamba tusikae mahali tulipo. Anasema kwamba nendeni pote ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, tena mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio hili wajibu, huu ndio wajibu wetu kutumwa, na haswa huu ndio wito ambao Yesu ametutuma kufanya kazi yake. Na sasa nataka niendelee kukutia moyo nikuambia kwamba naendelea kukuombea, natamani tuendelee kuomba pamoja katika changamoto ulizo nazo, na ile nguvu ya misioni ambayo tuko nayo huku sahihi, basi itaendelea kupita katikati yako, itaendelea kutetea na familia yako. Yesu akaendelea kutetea, akaendelea kukuongoza, akaendelea kulinda kila jambo unalofanya katika maisha yako ya kila siku. Nataka tuendelee kuomba pamoja. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako sahihi, namleta mtoto wako mikononi mwako sahihi katika changamoto anayopita, katika majira magumu aliyo nayo. E Bwana, ukapite katikati yake. E Bwana, ninasogea mbele zako nikisimama na neno lako katika Mathayo ile sura ya 18, 18 mpaka 20, umesema wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote utakaloliomba wewe Baba wa mbingu utafanya. Na sasa tumepatana, mtazamaji anaofuatilia sahihi, ndio ibada yake sasa. Namleta mikononi mwako sahihi katika mapito anayopita, katika changamoto anazopita. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika kila changamoto anazopita. Magonjwa ambayo yamekuwa ni sehemu ya maisha yako tunayafunga kwa damu ya thamani. Ninafunga kila magonjwa yaliyotuma katikati yako, ninafunga kila roho za mateso zinazopita katikati yako, ninafunga roho za mizimu, roho za uchawi, roho za ushirikina, ninaziharibu kwa damu ya thamani. Baba, pita kwenye maisha yake Bwana, pita kwenye mashamba, pita kwenye mifugo, pita katika kila eneo la maisha yake Bwana. Ninakabidhi mikononi mwako sahihi. Naomba ukuu wako Bwana, naomba uwezo wako, naomba mamlaka yako ikapite, ikamtetee Bwana. Baba, ukamuongoza katika mapito yake, ukamvushe katika changamoto alizonazo, ukamvushe katika changamoto anazopita. Pita kwenye familia yake, pita kwenye ndoa yake, pita kwa watoto wake, pita katika kila eneo. Kila nguvu za giza na rumu ziachie, kila madhabahu yaliyokamata maisha yako yaachie, kila madhabahu yaachie maisha yako hapo ulikokaa sasa kwenye sebule yako, unafuatilia kwenye simu yako, na achilia moto ambao tukapite Bwana, damu yako Yesu ikapite kwenye maisha yake Bwana, na kukabidhi mikononi mwa Yesu sahi, na kabidhi maisha yako, na kabidhi mipango yako, na kabidhi mashamba na mifugo, na kabidhi kila eneo ambalo limefungwa na adui, ninakabidhi kwa damu ya Yesu Kristo. Pita katika kila eneo, pita kwenye maisha yake, pita kwenye mipango yake, pita kwenye biashara, pita kila eneo Bwana. Wewe uliokata tamaa, na achilia damu Yesu ikapita katikati yako, ikapita katikati yako kwa sahihi. Pokea kufunguliwa kwa damu sala hai sasa na hata milele. Amen.